Hapo jana tuliweza kupokea habari za kuhuzunisha sana sana, habari za kuvunja moyo, hasa baada ya kitengo cha DCI kuweza kudeclare DJ Fatxo kuwa innocent from the allegations ambazo alikuwa amelinkiwa nazo kwa kifo chake Jeff Mwathi ambaye alikuwa interior designer ambaye aliweza kufariki katika jumba lake in a mysterious way mwezi wa pili mwaka huu. Waliweza kudokeza kwamba hawakuwa na enough evidence kuweza kusema kwamba Jeff aliweza kuuawa na kuweza kustick to the original statement ya kwamba Jeff Mwathi aliweza kucommit suicide. Kitu ambacho wanasahau, kile ambacho unamfanyia mwenzako utakilipia huku huku. Let me give you a story. There was this certain judge ambaye aliweza kumwachilia a man who murdered an innocent teen due to lack of sufficient evidence. The funny thing about this story is that the guy later got married and got blessed with 3 autism kids, and the last one was born deaf and dumb. I'm telling you, karma will never disappoint. With all the money he had, he still suffer up to date, taking care of his kids who need special care and attention. And if Jeff Mwathi was killed, his blood will hunt the killers in this life. No peace for the wicked. Our God is just.